Serikali katika kuboresha na kuongeza thamani ya uwekezaji nchini inaandaa mikakati mbalimbali ya kuhakikisha wawekezaji wanatambulika pamoja na shughuli zao ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Angela Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, ametanabaisha hayo leo Mei 22 wakati alipotembelea miradi mbalimbali ya wawekezaji jijini Dodoma.
Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji na TIC tuko katika utaratibu wa kuanzisha mpango wa kuteua mabalozi watakaotusaidia kuvutia uwekezaji au investment branding ambassadors. Mmekuwa mkiona katika masuala ya utalii, lakini vile vile mmekuwa mkiona katika sekta mbalimbali. Tunakamilisha taratibu zetu za ndani ili kuweza kukubaliana na Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na mamlaka nyingine mbalimbali ili kukubaliana namna gani tunawapata mabalozi wetu watakaotusaidia kuvutia uwekezaji ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa sasa Ofisi ya Waziri Mkuu, TIC na sekta zingine wanaendelea na mashauriano kuangalia kama ni masuala ya ardhi ya uwekezaji umeeleza hapa yaweje, tufanyeje? Maana unajikuta ni sekta zaidi ya moja inahusika. Kama ni masuala ya vibali vya ajira pamoja na vibali vya ukazi, utoaji wake uwe kwa namna ipi, nani anafanya kipi mpaka wapi, kwa mipaka ipi, na nani mwingine anakuja kuchukua.
Waziri Kairuki akiwa katika viwanda vya mvinyo na vinywaji vingine, amesema serikali inaendelea kuandalia mazingira bora na wezeshi wamiliki wote wa viwanda vya vinywaji hapa nchini ili kukidhi malengo kusudiwa.
Hoja ile ya umuhimu wa kuangalia kuwa na tozo mahususi za chupa zile capsules pamoja na corks au vizibo ni masuala ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi kuu, lakini nisiseme nini kimepita na nini hakijapita. Tusubiri wiki mbili zijazo, tutasikia bajeti kuu ya serikali ambayo itatangazwa na waziri wa fedha, lakini maeneo ambayo serikali imeyapokea, imeona umuhimu wake, na tusubiri tuone waziri wa fedha yeye atatangaza kipi. Lakini kama kuna mengine ambayo tutaona bado, tusifikiri kwamba serikali haijali. Mmekuwa mkiona mwaka hadi mwaka kupitia mchuzi kodi zilipunguzwa na imekuwa ina tija kubwa sana, na ni kupitia mazungumzo haya kupitia serikali pamoja na wazalishaji wa mvinyo ndio maana tumeona mafanikio yote haya. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba serikali inatambua changamoto mnazozipitia, na wote tunajua mvinyo sio issue. Unaweza ukaweka hata kwenye chupa ya kawaida, hata chupa hizi za plastiki za maji unaweza ukautia mvinyo, lakini ile thamani, kile kifungashio, matangazo, branding yako na vitu vingine vinabeba uzito mkubwa zaidi hata kuongeza ile thamani.
Lengo la hiki ni kwamba kutengeneza kiwanda hapa kinachosindika mvinyo, lakini sio mvinyo tu, na derivatives za wine kama spirits, kuna hizi champagne, sparkling wines, kuna beverages zipi zina flavors.
Hawa wametusaidia kuwa mabalozi, kwa sababu kama tulivyosema kwamba uwekezaji sio kwamba TIC peke yake itafanya, au ofisi ya waziri mkuu itafanya ku promote. Tunahitaji mabalozi, ambassadors, ambao hata mwekezaji akija Dodoma anapoanza kufikiria, anaweza akaongea nao. They have been very positive. Wamekuwa wakiwapa kwa kweli wawekezaji encouragement kwamba you can invest in Dodoma na uwekezaji ukawa mzuri.
Kwa upande wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Uwekezaji, tunaendelea kujaribu kuboresha mazingira ya biashara kwa kupitia sheria na sera zinazohusiana na kodi mbalimbali ili kuweka mazingira kuwa mazuri zaidi.
Aidha, Alkad Kato, mmiliki wa kampuni ya Alco Limited inayozalisha aina mbalimbali za mvinyo, amewataka watu wengine kuwa wathubutu katika biashara ili waingie kwenye sekta ya uwekezaji.
Mtu unapenda kitu gani? Nasema watu wanakuwa matajiri kwa sababu wanavutiwa na utajiri. It's all about the law of attraction. Kwamba ukiwa unavutiwa na kitu fulani, haijalishi, mwisho wa siku utakifanikisha. Lolote uliokuwa nalo lijaribishie basi. Kama ni mwanasiasa, gombea hata uwenyekiti wa nini? Wa mtaa, tukuone. Kama wewe unataka kutengeza mvinyo, thubutu, jaribu kufanya, na utakapofanya ndio utakuwa unajua changamoto iko wapi. Idea liweke, watu waone.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.